Hello guys, my name is James and welcome to Nanyuki Youths TV. So leo tuko hapa mtaani tunaenda kuinterview mayouths kiasi tutusikie what they expect kwa hii elections and after the elections what do they expect to do. So twendeni wasee, twendeni. Welcome back to Nanyuki Youths TV. As you can see, leo tuko na kiongozi wa mayouths. Tunataka ajitambulishe, atuelezee yeye ni nani in short. So
Kwa majina naitwa Marlin Waweru Ndegwa. Mimi ndiye kiongozi wa vijana ndani ya Azimio One Kenya, ndani ya chama ya Jubilee na kambi ya Gavana mchapakazi Ndiritu Muriithi.
Wow, so guys, leo tuko na kiongozi. So tunaenda straight to our questions leo. So our first question ni, what advice can you give to the first voters?
First time voters ni kuambia kupiga kura is a very important step. It's a very important thing. It's a democratic right and it's what sets the pace ya how our lives will be in the next 5 years. It even sets the standard of living within your area. So ni kuambia lazima wajitokeze, make your vote count, make your voice heard, wajitokeze. Na since they may not have history sana ya vile mambo imekuwa kisiasa, waangalie wale ambao wanasimama, manifesto yao, mipango yao, au watu hujibebaje. Once you see that, you will see a clear distinction between candidates. Then vote for the guy who you know ataweza kuwapeleka mbele.
So guys, mmesikia, mvotie msee mwenye atawapeleka mbele. Our next question is, unaweza ambia nini youth mwenye ni ma, okay. Unaweza ambia nini mayouths waangalie nini kwa mtu mwenye wanavotia?
Mwenye wanavotia wanafaa waangalie kitu moja. Number one, history ya huyo mjamaa. Huyo jamaa ako na track record. Kama alikuwa hapo kwa gava mbeleni alifanya nini? Kama hakuwa yeye kivyake kwake nyumbani kuinteract na maboys venye anakuanga. Then waangalie pia huu mtu amekuwa na any scandals or any issues. Unaweza kuta mtu, in other words, integrity ya mtu. You can tell mtu ambaye ako na integrity, mtu ambaye anaweza ongoza watu. Mkichagua mwizi, bas vitu zenu zitakuwa tu zinapotea, hamtaifikiwa na vitu zenu. Mkichagua mwenda wazimu, bas for 5 years mtakaa tu mkikimbizana na yeye. But mkichagua mtu anawezana na hiyo job, mtu ako na knowledge on how to move us forward, then you can be sure in another 5 years hamtakuwa pale mko saa hii, mtakuwa mmesonga songa mbele.
So guys, we vote kwa mtu mwenye ako na knowledge, mtu atatupeleka mbele. Our third question is, watu wenye wanaenda kuvotia president peke yake unaweza waambia nini?
Naweza waambia president, kupiga president is an important thing because president atakuwa the leader of the entire country. Lakini naweza waambia ule kiongozi ambaye is the most important pale kwa debe inaanzia na hii ya chini ya MCA. MCA ndio kuna namba yake, MCA ndio unajua na jina, MCA ndio anaweza kuita na jina yako, MCA ndio unaweza mkuta kwake kwa nyumba. So kiti ya MCA is the most important seat on that ballot. Enda uwajue hawa ni watu wako kwa area yenu, hawa ni watu unaweza wafikia, find them out pale kwa debe, vote for the right candidate. Then pia kiti ya MP is very very important pia, huyo pia tafuta. Then tukienda hivyo juu, senator, governor, nani, ensure that hawa watu wote, hata kama hujui exactly nani ako wapi, you can consult. Kuna wale ambao wamekuwa kwa ground, your parents maybe know better, your friends know better, discuss with them. But kama ni president, wewe unajua tu president, I assure you MCA is the most important job. Hakuna siku utaikaa chini na president kumwambia about your neighborhood, but MCA atajua pothole gani kwa barabara iko pale exactly iko, ni mtoto mgani ambaye amefukuzwa shule jana, ni wapi kulipiganwa jana usiku, huyo ndiye anajua. So MCA is the most important seat. Wavotie MCA yule ambaye ako na the integrity, mtu ambaye anaweza fikia very fast, mtu ambaye pia huwa ana respond to society emergencies and societal issues.
So guys, mmesikia, sio president peke yake tu, MCAs they know us better, we know them. Let's vote for these people. Thank you. As niko nimewaambia, tuko mtaani na tumepata youth mmoja hapa, wacha tumuulize maswali kiasi tu tusikie vile kunaenda. So what do you expect before this election iishe? What is your expectation?
My expectations is to have a peaceful election and kama youths mi na expect to behave ka sisi, tusikubali kubleed ndo hawa wasee wa lead, so tuache hii election. We chagua mtu unachagua then uondokea hapo. Ukiona wasee wana fight we ondokea tu.
So mmesikia, huo ukimaliza election wenda tu nyumbani, mmeambiwa. So the next question yetu leo ni What do you expect after tumechaguana?
After the elections mi na expect mwenye ata take over the throne hadi acheze kaa yeye, as in a change Kenya vile iko saizi, at least ikuwe ni place mtu atakuwa anafeel ako at home, si kaa saizi hadi una feel ashamed kwenda kwa duka. At least a change Kenya ikuwe place poa ya kila mtu, and asiangalie watu wako na high class, angalie pia wenye wako na low classes.
Wow. So see you in the next video, guys. Tutaonana.